Taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Asante sana msikilizaji, popote pale ulipo, karibu sana katika kufahamu kile ambacho ni story. Mara nyingi sana unapopata kile ambacho unahitaji kushare na wewe, ni time nzuri sana ambapo nitakupatia nafasi ukafahamu mengi ambayo pengine hauko ukiyafahamu mwanzoni, na kwa sasa hivi ni nafasi poa sana uweze kuyafahamu. Pia niite D Mike, na yule ambaye anapigania story ni mshikaji tu kutoka pande za Mwanza, Mwanza Rock City, ambako juzi kati tu tulitia miguu kuweza kupiga story na wale ambao walikuwa wanashiriki katika jukwaa la Jembeka Festival 2016, ambapo Neo ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa katika jukwaa na wakafanya poa sana. Pia Diamond Platnumz kutoka Tanzania alifanya poa sana, lakini pia kuna wengine wazuri ambao waliweza kushiriki jukwaa na kuweza kufanya kile ambacho walihitaji kukifanya. Mambo vipi bana, unaitwa nani?
Poa poa kaka. Mimi naitwa Heri Kashi.
Okay, Heri Cash. Sasa basi mimi nimekutana naye muda fulani, nikaona umevaa kofia fulani ambayo ilikuwa na nembo ambayo imekuwa inazua story mitaani kwamba kuna dunia nyingine, kuna society ambayo watu wanaishi wakifanya mambo yao ambayo pengine walio wengi wanaamini kwamba wanaweza kupata mafanikio. Kwa upande wako ulisha kufanya utafiti wa kujua ni kipi ambacho kiko nyuma ya zile nembo na picha kama hiyo?
Ya kikweli haya mambo kweli kidunia yapo na kitu chochote kinatokea inabidi unakuwa unataka kureason unafuatilia. So mimi ni mtu ambaye napenda kureason mambo. Kwa hiyo nilianza kufuatilia katika private time yangu nikawa nasoma nasoma nasoma, lakini haya mambo kiukweli yapo.
Okay. Na hasa ulifikiri kuna nini kabla hujaenda kujua kipi kiko kule?
Unajua kuna vitu viko vinanichanganya kidogo. Kuna mambo, kuna watu wanasema wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini watu wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini wanaamini kwamba kuna Mungu mwingine ambaye ni zaidi ya Mungu wao ambaye wanadhani wengine wanamwabudu.
Okay. Na vipi utajiri na mahusiano ya kile ambacho kinaonekana katika kofia yako?
Kwa kweli kiukweli kwamba tukiongelea katika masuala ya utajiri, kiukweli yani kulikuwa kuna hisia tofauti katika watu ambao wanaamini kwamba kuna Mungu ambaye anatoa utajiri mkubwa zaidi ya Mungu ambao wengine wanamwabudu.
Okay.
Na ni hapo tukiongelea kwamba ni wale ambao wanaamini katika masuala ya satanism ambao tunaoenda katika masuala ya Illuminati na vitu vingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukienda katika pati hii, kwa kweli kuna kundi kubwa la watu ambao wanaamini kabisa kwamba ukijiunga na masuala kama haya unaweza ukapata mafanikio makubwa sana.
Okay.
Ndio.
Katika kufanya research yako ulikutana na kipi ambacho pengine kilikufanya uendelee ama usiendelee?
Okay, kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinanifanya niendelee ni vile ambavyo naona mambo ambayo yanatokea duniani yanakuwa connected na vitu ambavyo vinaongelewa. Kwa sababu ukiongelea masuala ya Illuminati na ukiongelea na masuala ya nguvu kubwa ambazo zinaongoza dunia, ukiongelea mataifa kama makubwa kama Marekani, Uingereza, ni watu ambao hata viongozi wao wanakuwa wanahusishwa, viongozi, wasanii hawa katika mataifa makubwa wanahusishwa katika masuala kama haya. Kwa utakuta ni vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya nikisikiliza kwamba mtu fulani kama Obama, nikimsikiliza kama nani Bush alikuwa rais, ambapo jinsi ambavyo anahusishwa na mambo, kwa hiyo nikafanya niendelee kufuatilia kuangalia vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nakutana na vitu vingi, nikawa nakutana na symbols tofauti tofauti, nikawa najua aina nyingi za symbols, nikawa nafuatilia haya mambo.
Okay.
Pia ukiangalia katika Biblia yameelezwa pia masuala ya mnyama kwenye masuala ya ufunuo kwenye Biblia, Biblia pia imeeleza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya niendelee kufuatilia, kwa sababu mimi napenda kusoma Biblia na kuhusianisha na knowledge zingine, kwa hiyo nikawa nazidi kuendelea. Lakini baadaye nikafika mahali nikakuta kwamba haya mambo yameongelewa, lakini yanatakiwa mtu ambaye kweli uko katika imani na umesimama katika imani yako.
Okay.
Kwa mwisho siku, kwa sababu mimi ni Mkristo na sikutaka kujua zaidi ya mbeleni huko, kwa hiyo nikasema hapana, hapa ndo mimi nimeshajua hili linanitosha, kwa sababu nitakuwa nimeshajiandaa katika imani yangu, ni stand katika imani gani.
Okay. Okay, na uliona kipi huko sasa? Nini ambacho kilikufanya pengine uendelee kusimama katika imani yako?
Kikubwa ni kwamba haya mambo yanachanganya. Watu wanaongea hivi, wanaongea hivi, Biblia inasema hiki, walimwengu wanasema hiki, dunia inasema hivi, kwa nikakuta vitu ambavyo vinachanganya. Yeah.
Okay, sasa ni kipi ambacho uliona kwamba hauhitaji kuendelea? Pengine uliona ukweli ama uliona uongo?
Haya mambo wanasema yapo. Kwa mfano kama hii kofia nimevaa, hii kofia inamaanisha hii, kama unavyoiona hii inasema Nervous Order Sacrum Anus Corpus.
Mm. Mm.
Haya, hii hapa maneno ya juu hapa yanamaanisha New World Order, na hii maneno ya chini yanaonyesha neno ambalo linaonyesha kwamba linaonyesha New World Order ambayo inaeleza masuala ya uwezo wa nguvu ambayo iko katika dunia, sawa, kutawala dunia, yaani kujidhihirishia utawala wa dunia, sawa.
Mm. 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 Mm.
Hii inaitwa Great Seal ambayo mara nyingi inapatikana katika $1 ya Marekani, na inapatikana hata katika matamasha na nini, unakuta kuna triangle, kuna pentagon na kuna hii Eye of the Lucifer wanaita wenyewe.
Mm. Marekani. Mm.
Kwa hiyo hii hapa inaitwa Great Seal.
Mm. Okay.
Sawa. Kwa hiyo hii hapa inasema, hii hapa inaeleza kwamba kuna katika dunia kuna vitu ambavyo, yani dunia inaongezwa na kitu kimoja ambacho katika New World Order dunia yao wenyewe wanasema kuna principle tatu.
Mm.
Kunasema there are things are not as they are, are not seem, things are not, they not seem as they are, and hapo wanasema things are not happening in accident.
Mm.
Hapo kuna principle nyingine inasema things are connected. Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira haya unakuta ni vitu ambavyo vinashika dunia. Inapotokea dunia imeingia katika mjadala fulani, mjadala wa kiimani, masuala ya shoga, masuala ya nini.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unajua kabisa viko connected na mazingira fulani.
Okay.
Ya, kulikuwa kuna habari kwamba Obama na uwepo wake pale ulikuwa unahusianisha mambo mengine na nini. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa connected.
Mm. Okay.
Yeah.
Bila shaka unajua kile ambacho ni story mbili tatu, ana ufahamu wa kile ambacho alijaribu kukitafuta na akakipata, lakini pia alivyoona kwamba kule ni kama hakueleweki, mara huyu anasema hiki, huyu anasema kile, akaona okay, hakuna haja niendelee na safari ambayo siielewi kuanzia mwanzo. Akaamua tu kuchukua ukurasa wa kuhakikisha anasimama katika upande ambao ni wa imani yake. Tukutane tena wakati mwingine msikilizaji, pengine kama tutapata wakati mwingine tutapigana story, utafahamu mengi ambayo ni mazuri zaidi. Kwa sasa nimemaliza.